Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo tena. Ni mimi mtumishi wako, mtumwa wa Yesu Kristo na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wetu aliye hai. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepata tena nafasi ya kuzungumza na wewe katika yale ambayo niliingia deep jana au siku kadhaa zilizopita hizo, kwamba nilizungumzia kwa habari ya kwa nini matokeo yanaanzia rohoni, na nikakwambia tunaona watumishi wote wa Mungu ambao wamekuwa kwenye ile asili yao na mapambano yao ya kiroho, walipoona hali mbaya yoyote waliingia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndo unabadili matokeo yetu tulionayo ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndo unabadili kila unachokiona hapa duniani. Unayemuona hapa anayezungumza na wewe kwenye kamera yako ni mtu niliyetoka kusikojulikana mpaka kujulikana. From unknown to known. From unknown to known. Lakini hii yote ilianzia rohoni. Ilianzia rohoni. Ndio tunaona matokeo ya leo. Unapoziona huduma, unapoona watu, unapoona uongozi, unapoona taasisi, unapoona makampuni, hivyo vitu vyote vilikuwa ndani ya watu, vilikuwa rohoni. Sasa tulimwangalia Daudi, tumeangalia kidogo Daudi, tumeangalia kizazi cha Suleimani, tumeangalia Danieli na Esther. Sasa hivi nataka tuangalie kitu kinachoitwa nila, kutoka katika nila za familia na vizazi ambavyo vimekuwa katika mambo fulani ya makosa au aina fulani ya maisha ya mfanano. Kwanza tunapoongelea nila, nila ni roho za mfanano, yani mnafanana kila kitu. Na ubaya wa nila ni kwamba hata wewe ukiwa na spidi, mfano nilikuwa natoa mifano kwenye vipindi vyangu vya nyuma au kwenye ibada mojawapo nilikuwa nafundisha kushughulika au ukombozi dhidi ya nila za mauti. Nikawa naelezea kwa habari ya nila, nikaonyesha mfano wa ng'ombe wawili ambao wamevishwa nila shingoni mwao kwa ajili ya kulima. Sasa ubaya wa nila, hata kama wewe ukiwa na spidi, mwenzako hana spidi, yule atakuvuta nyuma, utarudi nyuma. Ili hata kama yeye wewe unataka kwenda haraka, yeye hana nguvu ya kwenda haraka, lazima atakuvuta. Kama mkitaka kwenda haraka, labda muamue kwenda haraka wote, yani spidi muwe wote, lakini mmoja wako au mmoja wao akiwa yuko slow, huwezi kwenda kwenye maisha, kwenye kila kitu. Sasa kuna watu ambao kwenye Biblia walipogundua kuna mambo kama hayo walipambana. Ndio maana tunamwangalia Daniel. Daniel ni mfano mzuri sana wa hasa kipindi hiki tulicho nacho cha kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Sababu Daniel ni mmoja wa mtu au ni mmoja wa mfano mzuri kwenye Biblia ambaye alikuwa kwenye serikali, alikuwa serikalini na alikuwa mbunge na alikuwa waziri mkuu. Biblia inasema alikuwa mtu wa tatu baada ya mfalme. Mtu wa tatu baada ya mfalme kwa nafasi za kiuongozi wa kinchi au wa kiserikali. Maana yake anaanza rais, anakuja makamu wa rais, alafu anafuata waziri mkuu. Anaanza mfalme, msaidizi wa mfalme, alafu yeye Daniel alikuwa mtu wa tatu. Kwa maana yake alikuwa ni waziri mkuu. Na ndio maana mawaziri na manaibu waziri na nini wanatajwa kuwa ni sehemu ya threat ya Daniel na kwenda kutengeneza sheria ya kuhakikisha wanamkamata Daniel. Waliamua kumuondoa waziri mkuu. Waliamua kumfungia milango waziri mkuu asiweze kuabudu kwa Mungu wake. Waliamua kumfungia milango waziri mkuu wa kipindi hicho ambaye ni Daniel, ili asifanye chochote, ili asiende popote, ili asiingie popote. Kwa nini? Kwa sababu walipomtazama Daniel akiwa kipindi hicho ni waziri mkuu, waligundua kwamba waziri mkuu tuliye naye wa sasa aendani na mifumo ya kitaifa tulionayo, aendani na mifumo ya ukiwa wa nchi, ya watu kulia, kunungunika, watu kuishi kwenye huzuni, watu kuishi kwenye mateso, wenye haki kukamatwa, kukandamizwa, watu kukaa kwenye hofu bila kujua kesho yao. Walipomtazama Daniel, ile hofu ya Mungu aliyokuwa nayo, wale mawaziri na manaibu waziri na wote ile delegation ya mfalme ikabidi mtafutie kesi ili kwamba Daniel asiweze kuwa na nguvu kwenye taifa. Lakini Daniel yeye hakuwa na shida yoyote. Daniel kilichomponza ni ile muonekano wa kiutawala, muonekano wa kimamlaka na kibali alichokuwa nacho kwenye taifa.
Ndio kilichomponza. Ni kama baadhi ya viongozi wengine unakuta kinachomponza ni muonekano wa presidential status, muonekano wa kiutawala, muonekano wa kiuongozi. Anaweza kuonekana threat kwenye jamii kwa sababu anakubalika, wanaamua kumbind, wanaamua kumzuia, wanaamua kumfungia, wanaamua kumwambia usifanye chochote, uruhusiwi hiki, uruhusiwi hiki, bila sababu yoyote. Kwa kama unanisikiliza hiki kipindi au unanisikiliza leo, kama wewe amekutokea hayo, usijali. Mungu anayabadili matokeo rohoni kwanza kabla ya mwilini. Usijali, usiumie, usisononeke, usikonde, usikose raha, usipandishe pressure. Mungu anakutengenezea njia kubwa huko mbele. Utamuona Daniel alikuja kugeuza, Daniel alikuja kutawala, Daniel alikuja Mungu wake akawa mkubwa, Daniel alikuja kuwa mkuu katika nchi yote na utawala wote wa Amedi na Waajemi. Daniel alikuja kushikilia mamlaka kubwa. Sasa nimekwambia tunamwangalia Daniel kama mtu au mfano mzuri wa kuibadili nira au kuitoka kwenye nira na vizazi. Tunaona Daniel kwenye kile kitabu, Biblia inasema kwenye sura ya 9, Daniel alikuwa ni mtu wa tatu, alikuwa hana shida yoyote. Daniel alikuwa hana shida yoyote. Maisha yake yalikuwa mazuri. Maisha yake yalikuwa mazuri. Mstari wa ngapi ule? Mstari sura ya 5 mstari wa 30. Au tuanzie mstari wa 29, anasema ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu. Manake ikapigwa kama tangazo likapigwa au wakatangaza, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Mtu wa tatu katika ufalme. Tunamwona Daniel alikuwa ni mtu wa tatu hata kabla mfalme Dario hajawepo. Yeye akawa ni mtu wa tatu. Maana yake alikuwa ana shida, lakini Daniel nini kilimpa uchungu? Nini kilimsumbua? Alikuwa anaona sawa, mimi ni waziri mkuu, sawa, mimi nimepewa cheo, lakini kuna shida, kuna shida kwenye taifa. Watu wanaishi kwa hofu, nchi imekuwa ukiwa, familia imekuwa ukiwa, sehemu ni kama ikaliwi na watu, watu wana hofu, familia imekuwa ukiwa, jamii yetu haina furaha. Hata kama mimi ni waziri mkuu, lakini sina furaha, watu hawana furaha. Daniel akaanza kuchokonoa, kutafuta ili atoke kwenye ile nila, awatoe na wenzake kwenye nila. Biblia inasema sura ya 9, Daniel anasema akabidi aanze kwenda, kama nilivyokuambia, aende kwenye vitabu na kutafuta museum au makumbusho ya taifa, kuangalia kwa nini nchi imefika hapa. Huko nyuma kuna vitu viliwahi kutabiriwa, au huko nyuma kuna mikataba ovyo, mikataba hewa na vitu vibaya viliwahi kuingiwa, au kuna watu waliwahi kuingiza taifa kwenye shida. Ikabidi arudi kwenye makumbusho, akaanza kufumua vile vitabu na kufuatilia historia, ndo kugundua kwamba kulikuwa na nabii anaitwa Nabii Yeremia. Aliachilia maneno kwa sababu wafalme hawakumsikiliza na baba zao hawakumsikiliza. Yeremia akasema, nchi kwa sababu hamjanisikiliza, nchi itakuwa kwenye mateso, itakuwa kwenye ukiwa, watu mtaishi kwa hofu, mtaishi kwa mateso, mtaishi kwa mashaka, kwa sababu hamkumtii mtumishi wa Mungu, hamkuitii sauti ya Bwana. Kila kitu kitavurugika. Ukijaribu kuongea utapigwa, ukijaribu kuinuka utaangushwa, ukijaribu kwenda kupambana kutaka haki yako, haki yako itaondolewa na wewe utaingia kwenye matatizo. Hali ilikuwa mbaya. Daniel akasoma vitabu akagundua kwamba namba, hesabu ya namba inaonyesha kwamba Yeremia alisema matendo haya yatatokea ndani ya miaka 70. Miaka 70 ni muda mrefu sana ndugu zangu. Miaka 70 ni umri mrefu. Mtu amezaliwa leo mpaka amezeeka, amefanya kazi, amezeeka, hajawahi kupata haki yake yoyote. Miaka 70 tangu Tanzania imepata uhuru hata haijafika miaka 70. Hebu fikiria, miaka 70 ni mingi sana. Ni mingi sana. Ni mingi sana. Lakini Danieli akasema no, hii ni nila. Hii ni nila. Sawa sawa Mtume Paulo anavyosema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, anasema msifanyaje? Msifungiwe nila na wasioamini. Daniel akagundua hapana, mimi siwezi kukubali kuendelea kukaa chini ya hii nila. Nila ni yoke. This yoke, yoke of poverty, yoke of fear.
Nira ya uofu, nira ya kukandamizwa. Daniel akasema no, japokuwa mimi ni waziri mkuu, ni mtu wa tatu, lakini hii nira lazima ivunjike na hivi vizazi lazima vifutike. Daniel akaanza kupambana, kaanza kuhangaika, kaanza kuingia kwenye maombi, akafunga. Fikiria ni waziri mkuu, lakini akafunga maombi ya siku 21, hali chakula kizuri, anywi divai, hali avai nguo nzuri, amevaa magunia, amejipaka majivu, anaomboleza, anaomba dua, anaomba dua, anaomba dua, na maombi mengi ya kufunga. Anataka kutoka kwenye hiyo nira. Ndugu zangu, kutoka kwenye nira sio kitu rahisi. Kutoka kwenye nira iliyowashikilia vizazi karibu vitatu, vinne, vitano, miaka 70 sio kitu rahisi. Unasema mimi nataka nitoke kwenye hii nira ya familia, sio kitu rahisi. Nitaka nibadilishe matokeo, nibadilishe familia yangu, sio kitu rahisi kuibadilisha familia yako. Familia ambayo miaka yote imepita, watu wamezaliwa, wamekufa, hawajawahi kutoka kwenye nira ya umaskini. Ni familia uliyoikuta iko hivyo hivyo, familia ya ushirikina, familia ya watu wanaamini nguvu za giza, familia ya watu hawaamini kwa habari ya elimu, familia ya watu hawaamini kwa habari ya kujenga nyumba, familia ya watu hawaamini kwa habari ya kununua gari. Wewe unasema nataka niibadilishe, wewe ndio ununue gari wa kwanza. Sio kitu rahisi. Hayo ni matokeo ambayo shetani alishatengeneza hati ya mashtaka na alishapata hati ya hukumu, na ameshahukumu familia yako kwamba itakuwa ni familia ya hivyo hivyo. Hata akizaliwa mtu mwenye nguvu, hata akizaliwa mtu mwenye matokeo mazuri, shetani alishaweka hati ya hukumu kwamba hiyo familia nira yake ni mateso, nira yake ni magonjwa, nira yake ni matatizo, nira yake ni kukataliwa, nira yake ni kuolewa kwenye umri mdogo, nira yake ni kuoa kwenye umri mdogo, nira yake ni kutokusoma, nira yake ni kuishi maisha ya kudharauliwa, maisha ya kunyanyaswa, maisha ya kuishi kwa mateso. Nira nzito imewekwa hapo. Wewe leo unatokea kwamba unataka kuibadili, unahitaji maombi ya kufunga, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa dua, kwa kuomboleza, nguo za magunia, kujipaka majivu na kuja kwenye mkesha wa kubadili matokeo kabla ya matokeo. Daniel alipata uchungu. Kwa nataka nikwambie, unapoona familia yako inapitia changamoto, wewe ukijitazama ndani unaona kabisa, jamani, mimi ingewezekana ningefanya mambo makubwa. Ingewezekana ningekuwa zaidi ya ndugu zangu, ingewezekana ningekuwa zaidi ya mama zangu, ingewezekana ningekuwa zaidi ya baba zangu. Sio kitu rahisi kubadili, kubadili, kubadili. Tukimwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi bwana alikutana na changamoto nyingi sana. Daudi alikuwa ni kijana mzuri aliyezaliwa kwenye familia ya Yese. Alikuwa hodari wa vita, mwenye hofu kubwa ya Mungu Daudi. Mpaka anamaliza Daudi ufalme wake na mambo mengi amekosea. Kilichomsaidia, alibidi afuatilie nira ya familia yake. Alibidi apambane na vizazi vyao. Daudi amepata nafasi, Mungu amemweka kwenye ufalme, na ndio mfalme pekee ametawala miaka 40 katika mji wote, yani mpaka Yerusalemu. Yerusalemu unajua ilikuwa ngumu kutawaliwa hivi hivi kawaida, kwa sababu Yerusalemu ni mji mtakatifu. Lakini Daudi makosa mengi ameyafanya. Amemuua Uria akachukua mke wake. Daudi huyo huyo akamuua, akamchukua mke wa Nabali, akamuua Nabali, ambaye yule mke wa Nabali alikuwa anaitwa Abigaili. Mke wa Uria ndo alikuja kuzaa yule mtoto akiwa na miaka 10 akafa, afa akazaa mtoto wa pili ndo Suleiman. Daudi ametembea na wanawake wa watu. Ile dhambi ya wanawake, ile nila ya wanawake ilikuwa inamtesa Daudi, na uzuri wote aliokuwa nao mbele za Bwana. Lakini shida ya dhambi ya wanawake ilimsumbua sana Daudi katika ufalme wake. Na kuua. Daudi alikuwa anaua. Ameua sana watu Daudi. Nataka nikwambie ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 nadhani mstari wa 6, anasema ukimwaga damu ya mwanadamu na ya kwako itamwaga na wanadamu. Hakuna dhambi mbaya kama ya kumwaga damu. Iwe kwenye familia, iwe ni utajiri wa kumwaga damu, mali za kumwaga damu, chochote unachokifanya kwa ajili kimetokana na kumwaga damu. Hiyo damu huwa inalia, inapiga kelele kwenye maisha, hainyamazi. Kwa hiyo nataka nikwambie, Daudi alikuwa amemwaga damu za watu wengi sana. Lakini Daudi baadaye akakaa, akabidi aanze kufanya ufuatiliaji. Ajiulize kwamba baba yangu na hiki kizazi na ndivyo ilikuwa kwa Suleiman. Kwa nini tunaingia huku? Akagundua Kwamba kile kitu anachokifanya cha uovu ni kwa sababu yeye amezaliwa na kahaba. Daudi amefuatilia vizazi karibu 9 au 8 nyuma, ndo anaenda kukuta shina la tatizo, nila na hati ya hukumu. Hati ya hukumu ya mashtaka ambayo shetani ameishikilia iko kwenye kizazi cha Yuda. Yuda ambaye alikuwa mfalme. Yuda ambaye alifanyaje? Alilala au alizaa na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa watoto zake, lakini yule mwanamke alibeba mimba akiwa kwenye mavazi ya ukahaba. Unajua, unapolala na mwanamke amevaaje? Unakutana na mtu muonekano wake. Angalia madhara ya Daudi yanaenda kutokea kwa sababu Yuda alilala na mwanamke ambaye yeye alikuwa amevua mavazi, alafu amevaa mavazi ya kikahaba. Kuna watu ndoa zetu zimeanzia baha, ndoa zetu zimeanzia kwenye madaradara, ndoa zetu zimeanzia kwenye madanguro, ndoa zetu zimeanzia kwa wahalifu. Yaani wewe ni askari, umemkamata mhalifu mwanamke mzuri, ukampenda, umemkuta barabarani anajuza, ukampenda, ukamsogeza ndani akawa mke wako. Mnaanza kuzaa. Kile kitendo cha uliingia kwake akiwa amevaa nguo za uhalifu au mali za uhalifu tayari kinatengeneza ndo basement, ndo msingi wako wa vizazi vyako kuja kuingia kwenye matatizo. Tunaangalia kwamba hapa kosa linalotokana na kwamba Daudi mpaka anasema nilibebwa, mimba yangu ilichukuliwa hatiani, ni kosa ambalo unaliona liko kule karibu kwa Yuda, ambako Yuda aliingia kwa mwanamke anaitwa Tamari. Tamari alikuwa mke wa watoto wake, maana aliolewa na mtoto wake wa kwanza akafa, akaolewa na mtoto wake wa pili pia akafa. Tamari akaenda kuombolezea kwa habari ya ujane wake, ili atakapokuwa mtoto wa tatu wa Yuda aolewe naye. Yuda akaona asimuodheshe. Kwa Yuda wakati anaenda kukata manyoya ya kondoo kule, yule mwanamke akavua mavazi ya kuomboleza ya ujane, akavaa mavazi ya kikahaba, akaenda kusimama kwenye njia. Afu Yuda akamnunua. Na yule mwanamke akamwambia Yuda, naomba unipe vitu leani, nipe fimbo yako, maanake fimbo ni mamlaka, nipe uzi ni agano, nipe na pete, alafu ndo uingie kwangu. Akaingia kwake akabeba mimba ambayo akaenda kuzaa mapacha, mmoja ni Peresi. Peresi wakaenda kazaa huko, wakaendelea kizazi mpaka kwa Yese, mpaka Obedi na Yese na mpaka Daudi. Sasa unaona kwenye kwenda kukata nila, Daudi anagundua kwamba kuna nila ambayo imeshika kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano, kizazi cha sita, cha saba, cha nane, mpaka yeye cha tisa. Daudi anaamua kusema hapana. Anaingia kwenye toba, kwenye Zaburi ya 51 ile, anaingia kwenye toba nzito kwamba baba zangu, mimba yangu ilibebwa hatiani, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima yako kwa siri. Daudi anasema kama dhabihu ingekuwa labda wewe rehema zako ingekuwa ni kwa dhabihu ningeitoa, lakini wewe uridhii sadaka za kuteketezwa na dhabihu, bali unauridhia moyo uliopondeka na kuvunjika mbele zako. Daudi anazungumza maneno mazito kwa toba. Baadaye, baada ya kuivunja ile nira ikamwachia Daudi, ndo tunaanza kuona anatokea mtoto ambaye ni Suleiman, na yeye anatokea kwenye mke wa nje wa Daudi, yule mke wa Uria, anazaliwa Suleiman. Suleimani anaenda kubeba nafasi kubwa ya kifalme na anatawala na anafanya mambo makubwa kwa hekima kubwa ya Roho Mtakatifu. Anaomba hekima kwa Mungu na Suleiman anaongoza vizuri, lakini angalia Suleiman tena anaenda kuanguka kwenye nila ya wanawake ambayo baba yake ilimshika. Anaoa wanawake 700 na masuria 300. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna nila kwenye familia lazima uzivunje. Nila nimekwambia ni yoko. Nila ni aina ya ubao inayokuwa umekaa hapa. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, jifunzeni kutoka kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, jitieni nila yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa lazima uamue kufuatilia kwa nini changamoto kubwa zinatokea, kwa nini shetani anawaletea matokeo mabaya kila mara, kwa nini shetani ameandaa hati ya matokeo mabaya ili kuyatangaza, anaandaa hati ya matokeo mabaya ili kuyanena. Kila unachokifanya unapata matokeo mabaya. Kila ukianzisha kitu unapata matokeo mabaya. Kila ukiingia kwenye jambo fulani unapata matokeo mabaya. Kwenye ndoa matokeo mabaya, kwenye maisha matokeo mabaya, kwenye uzao matokeo mabaya, kwenye elimu matokeo mabaya, kwenye jamii yako matokeo mabaya. Umejaribu kulima kilimo matokeo mabaya. Haya matokeo mabaya shetani anapata wapi hiyo nguvu ya kukutengenezea matokeo mabaya kila mara? Tukutane tarehe 26 Usiku wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Haijalishi wamekukata, haijalishi wamekufanyia vibaya, wamekufanyia nini. Nataka nikwambie, Daniel alikuwa waziri mkuu, wakampinga, wakamzuia asigombee popote, asifanye chochote, wakamwekea rock. Waswahili wa siku hizi, vijana wa siku hizi wanasema wakampiga pini. Wakampiga pini, utoki popote. Lakini nataka nikwambie yupo Mungu. Usiku wa tarehe 26 waliokupiga pini usiku wake watashangaa. Ile pini wameipiga ili asubuhi watangaze matokeo wanayoyataka. Usiku wake hiyo pini itaondolewa, alafu wewe utawapiga pini, asubuhi matokeo yatakuwa yamebadilika. Tukutane tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 huu, siku ya Ijumaa, ambayo tunasema kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Yale matokeo wanayoyatarajia kuyatangaza, nataka nikwambie hayatatangazwa. Narudia tena, yale matokeo wanayotarajia kuyatangaza hawatayatangaza hayo, bali sisi tutayatangaza ya kwetu, maana tutakuwa tumeyabadili kabla wao hawajayatangaza ya kwao. Tukutane tarehe 26 Mbezi Beach Africana, mtaa ya Kilonga Wima, kwa Prophet ss Rolinga. Waambie tu kwa Nabii ss Rolinga hapo. Kama uko mikoani, uko taifa lolote, uko nchi yoyote, huu ndo usiku wako sasa wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Mungu akubariki sana. Asante, tukutane kipindi kingine. In Jesus name. Amen.